Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu we, ni Mungu wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe duniani na mbinguni. Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu we.
Haleluya. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ladies and gentlemen, I bless you in Jesus name. Ni siku ingine Mungu ametusaidia kupatana kwenye runinga yako. Mungu akubariki sana. Nataka kutangaza mimi ni Askofu Daktari Moses Nkuja. Kanisa ni Liberty Worship Center hapa Gikomba, hapo karibu na Kamukunji Ground. Tunawaalika watu wa Shauri Moyo, watu wa Gikomba, watu wa Blue Estate, watu wa eneo hizo zote, hata Eastleigh, karibuni, tunawakaribisha hapo Gikomba Kamukunji Ground, karibu na bridge hapo, karibu na Wamasai hapo. Mungu akubariki. Kuja, kuja kesho. Watu wa Mombasa, hao ndio nataka kuongea na watu wa Mombasa. Kesho, kesho niko Mombasa. Kesho niko Mombasa. Kesho niko Mombasa. Kesho ibada ya Mombasa. Kama unanisikia ukiwa Mombasa, nitafute kesho kwa ibada, kwa maana kuna watu wengi ambao wananipigianga simu wakati mwingine nikiwa Nairobi. Kesho tuko Mombasa na kesho ibada ikiisha, kuanzia Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tutakuwa na revival kubwa sana, itakuwa inaanza saa 7. Kwa hivyo kama uko Mombasa, kuanzia wiki hii ambayo inaanza after tomorrow which is Sunday, Monday, kuanzia Tuesday twende pamoja mpaka Friday. Please don't miss. Tuko Kongowea hapo Masadukuni. Ukifika Kongowea hapo kwa ndio karibu na main gate, kuna mahali hapo kunaitwa Masadukuni. Hapo kanisa iko hapo kubwa sana inaitwa Liberty Worship Church. Please come. Kama haujapata hiyo namba iko kwa runinga yako, itumie. Tutakutafuta na ushers na watu wengine security na wengine wote watakusaidia kukuchukua mahali uko, hata kwa gharama zao wakulete, maana lazima ubarikiwe. God bless you. Nokia utapatana mimi kesho Mombasa, usikose. Mungu akubariki. Kesho watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, you don't know, yaani neema ile itakuwa kesho ni kubwa. Mungu awabariki. Nataka kwa dakika moja ni onene neno la Bwana siku ya leo, na leo nataka niongee pia na families. Tumekuwa tukihubiri sana, lakini leo nasikia kuongea na couples. So, kwa hivyo kama you are a couple, wewe ni mzee, wewe ni mama, please don't choose, usisime, usiondoke, wewe kaa hapo, kaa hapo. Ni kwa advice kidogo kile neno la Bwana linasema, na Mungu atakubariki. Nataka tuangalie neno la Bwana leo hii kutoka Luka chapter number 6 kuanzia mstari wa ngapi? Wa 40, 46 na tutabarikiwa pamoja. Nitasoma baadaye, nitahubiri na Mungu awabariki. Kuanzia mstari wa 46 inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. 48. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulipofurikia nyumba ile kwa nguvu, isiweze kuitikiza, kwa kuwa amejenga vizuri. Lakini yule aliyesikia ili neno na alisilitende, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba yake juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukashukia na nguvu, ikaanguka mara moja ghafla. Utasoma hapo kwingine. Nataka kuongea maandiko yanaona ya kwamba Yesu aliuliza hawa watu, umati ulikuwa unamsikiza, kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi yale niwaamriayo, yale niwaambiayo, yale ninawaelekeshayo? Kwa hivyo ukiangalia neno la Bwana ni akisema Yesu alicomplain kwa maana watu wanapenda kumuita Mungu lakini hawatendi kulingana na mpangilio na mpango wa Mungu. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaambia, haya, ili neno ninaachilia wanalolisikia na kulitenda. Kwa hivyo kuna kusikia neno la Mungu na kulitenda. Maandiko inasema akawaambia, nitawaonyesha mfano wao.
Kuna mfano wa watu wanaolisikia neno na kulitenda, na maandiko inasema alisikialo ili neno na kulitenda, mfano wake ni kama mjenzi. It's like a master builder. Leo hii I want to speak about master builder. A master builder. A master builder. Yaani mjenzi anajua kile anajenga. My brother, my sister, wakati mwingine tunajenga lakini hatujui kile tunajenga. Wakati mwingine tunaanza biashara lakini hatujui kile tunatarajia. Wakati mwingine tunaolewa lakini hatujui tunaenda kufanya nini. Na leo hii I want to speak about a master builder. Maandiko inasema Yesu akaongea juu ya master builder, akawaambia mfano wa master builder wawili ambao walikuwa wanajenga. Mmoja, maandiko inasema ya kwamba yule anayelisikia neno la Mungu na kulitenda anafananishwa na master builder aliyejenga nyumba, aliyejenga nyumba akachimba msingi, akachimba msingi, na maandiko inasema akajenga juu ya mwamba. Kwa hivyo ninataka tuelewane siku ya leo ya kwamba nyumba ni msingi, yaani kila unataka kufanya ni msingi. Wokovu ni msingi, biashara ni msingi, maisha mema ni msingi. Wakati mwingine people they don't know about the importance of the foundation. Maandiko inasema aliyejenga nyumba akachimba msingi, yani akachimba vizuri, akakuta mawe, akalay foundation. Maandiko inasema ya kwamba huyo anafananishwa na mtu aliyekuwa na hekima, mtu aliyekuwa na busara, mtu aliyekuwa na akili, because maandiko yananiambia ya kwamba master builder aliangalia msingi wa nyumba yake kwanza. Let me tell you my people, lazima tuangalie msingi. Watoto wako msingi. Wakati mwingine unaweza kusema utawabadilisha, huwezi badilisha mtu mzima ako na mvi, ako na ndevu, unaweka msingi. Maandiko inasema a master builder, mjenzi mzuri anaanzanga na msingi. Kwa nini nyumba nyingi hazisimami? Why many family, why there is a lot of divorce? Kwa nini watu wanaachana? Kwa nini mapasta tuko na shinda? Kwa nini tukikaa kila wakati ni mashauri, ni counseling, ni mtu anakuja anakwambia nimeachwa na watoto mwingine, nimebeba watoto mwingine, mzee alitoroka mwingine, mama ametoroka mwingine, yaani kila kitu confusion in the family arena. Because maandiko inasema ya kwamba yule ambaye mjenzi alijenga nyumba, jambo la kwanza aliangalia msingi, na ndiposa ninataka tuangalie the foundation which you lay to your family, the foundation which you lay in your salvation. Wokovu watu wanaanguka kama wako na kipapa because ya kwamba foundation ni mbaya, foundation ni mbaya. Mshirika anataka kutembea kanisa tano, foundation ni mbaya. Yaani yeye hata wengine wajui hata baba yao ya kiroho, foundation ni mbaya. Maandiko inasema mtu ambaye anajenga nyumba, jambo la kwanza alijenga, aliangalia mahali kulio na mwamba, aliyekuwa na hekima, aliyekuwa na busara, aliangalia mahali kulio na mwamba. Maandiko inasema mwamba ni nani? Mwamba ni Kristo, mwamba ni Kristo. Kwa hivyo anasema alijenga nyumba yake juu ya mwamba, na maandiko inasema kukatokea gharika, kukatokea mafuriko, kukatokea upepo. Maandiko inasema ile nyumba ilisimama purposely, purpose ya kusimama kwa nyumba because ilikuwa imejengwa juu ya mwamba. Let me tell you my people, kwa nini nyumba ambayo zinaanguka ni foundation? Kwa nini familia mnagongana ni foundation? Na ndiposa unakuja kuelewa kwamba lazima leo ninawaombea. I am praying today to every couple, every family in Jesus name, because lazima by the prayers tuweke hiyo msingi wa katika mwamba katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza kuwa na shake up. I cannot promise you ya kwamba you are not married to an angel. You are married to a woman, to a human being ambayo ako na principles zake. Kwanza watu mkikutana muoane, mnakutana watu wawili with different principles. Lazima mwingine acompromise kidogo so that mnaweza elewana. Maana wakati watu kabla hawajaoana, hakuna mtu anajuanga the black side of anybody.
Kila mtu anajuanga ile brown side, ile ndio hii upande. Mkono ni wa side mbili. Kuna side hii nyeupe na kuna nyeusi. Kwa hivyo wakati watu wengi wakichumbiana wana try kucover, kila mtu anaonyesha mwenzake hii side hii, vile uko mzuri. Akikanyanga unamwambia sorry, na yeye ndiye amekukanyanga. Unamwambia hata ukulangi sana, unakula kidogo tu, unamwambia kwamba nimesikia nimetosheka. We my brother, my sister, kula vile unakulanga, kula kabisa, kula vile unakulanga, because you are putting a foundation. Ajue ya kwamba unakulanga unga ile dogo peke yako. Akijua hivyo anajua anajipanga budget ya unga dogo, yani because unakulanga nusu peke yako. Because foundation ni muhimu, lakini watu wanafichanga their foundation, wanaficha their identity, wanaificha mpaka they get into marriage. When they get into marriage, now wanatoa their real identity, wanatoa ile sura yao original. Now yule alikuoa anaona sikuoa huyu, na yule ulioa anasema sikuolewa na huyu. So the people, they see deep, different personality, wanaona mtu tofauti na yule walichumbiana naye. Why? Today I want to advise you, because maandiko inasema a master builder, a master builder, mjenzi wakati alikuwa anajenga, hata kama kuna mawe aogopi, anavunja hiyo mawe ndiposa aweke msingi ambao vile anastahili kuweka. Na ndiposa we have a problem. Today I want to speak to you, my brothers and sisters, mahali ulipo, because I know sometimes you get challenges in the family. Maybe unaelewa, ulificha upande ule ambao ni weaker, ukaonyesha your strength, side ile ambayo ni strong. Now the problem is this: when you get into marriage now, then you realize that your partner ameanza kuona the weaker side na kuigundua mapema, so the foundation inaharibika. Ndipo unakuta wengine wananiambia, wanakuja, wengine wamekuja in my office, wananiambia, "Pastor, huyu si yule nilioa." Nikamuuliza why. Kila mtu anatoa hesabu yake. Huyu alikaa, alibadilika, hakubadilika. Shida ni ya kwamba mlijaribu kuonyeshana the lighter side, mkakataa kuonyeshana the darker side. Ndiposa mtu ni wa side mbili. Kama wewe ni wa hasira, wacha tujue unakasirikanga, na tutajua how to handle you when you are angry. Wakati uko na hasira, I will know ya kwamba how I can handle you. The problem ni ya kwamba unajifanya you are an angel, hata ukikwaswa au kwasiki kabisa. Unakosa, unakataa kukwasika, unakauka, unacheka ile ya plastic. Let me tell you, it is good ukikwasika, unaambia your husband, your fiancé, your wife ya kwamba I am angry, nimekasirika na hii tendo, then ata avoid, because we are doing the building. Building, master builder, master builder, kuna vitu anakuanga navyo, na ndiposa tuangalie what you need to be a master builder, because yule ambaye unasikia mtu anajiita architecture, ukisikia mtu amesema nimejenga nyumba, kuna vitu alipata. Na wakati mwingine wengine wanajaribu kujenga nyumba without what it takes. Haleluya! Nyumba yoyote inajengwa, lazima kuna vitu ambao they are needed na ni lazima upate. Na ndiposa leo nimeamua leo ni divert nikuje on the couple side. Hallelujah. On the couple side, on the marriage side, because we have problem. Kwa nini na imekuja kwa gay? Ni kwa maana kwa TV watu wananipigia simu sana, na many vitu vingi vile ninaombea ni about relationship, family affairs, problems, na nikaona ya kwamba I speak to you today, na ndiposa leo hii nataka niongea about master builder. Mama lazima you be a master builder, mzee you be a master builder, because foundation ni muhimu, foundation ni muhimu. Hallelujah, foundation ni muhimu. Kuna kile ambayo inaitangwa first sight, kile ambayo aliona. Ukiona mtu alikuoa, amekuoa ama umeolewa na yeye, kuna kitu aliona for first sight, kuna kitu alikuona, either nywele, aliona nywele zako zinaanguka kwa mgongo, na siku zote ametamani Mungu mwanamke ako na nywele ndefu. Kwa hivyo hiyo nywele ndio pin number, akabidi ya kwamba akwambie, "Dada, naona ya kwamba tunaweza pelekana na wewe," maana ujui, unaenda unanyoa zile nywele, unanyoa, unanyoa, unasema ya kwamba nimeona dada mwingine amenyoa na ameweka earrings kubwa, na wewe unanyoa unaweka earrings kubwa. Mzee kile ambao kinamfanyanga roho isikie vizuri aioni tena, there is a problem. Sasa foundation inaanza shaking because the misingi haiko in the ground. Kwa hivyo nataka leo niongee how to be a master builder, how can you construct, vile unajenga familia. Familia ni kama mjengo.
Familia ni kama mjengo, unahitaji material, unahitaji site, unahitaji kila kitu, unahitaji chuma because you have to put it to be strong. Na ndipo so many times there is a problem, there is a problem in their marriage. Na ndiposa unakuja kuelewa kwamba when you get into marriage, yule anakuoa si brother yako, yule anakuoa, yule umeoa si sister yako. Huyo mtu umeoa ni mtu mmelelewa in the different foundation, na ni lazima muweke misingi mpya, maana nyinyi nyote ni wapya. Muweke misingi ambayo inakufavor na inayomfavor. The problem ile tulio nayo ni ya kwamba watu wanajenga nyumba za makaratasi, wamejenga familia za makaratasi, wamejenga familia za matope. That's why kukinyesha, nyumba ya matope ikinyeshewa lazima matope yataanguka tu. Nyumba ya makaratasi ikinyeshewa, ikipigwa na upepo, lazima itaenda. Leo hii I want to put the family in the steady foundation, in the rocky foundation ambalo ni Yesu Kristo, ambayo cannot be shaken. Ama unakuja kuelewa ya kwamba mzee anapita mahali, anaambiwa mama ameonekana amesimama mahali stage, na huenda yule mwanaume alikuwa anangojea gari kivyake na mke wako kivyake. Unamuuliza, na mwanaume huyu alikuwa amevaa Godfather ni nani? Na huyo yeye hajui, lakini kwa maana umepigwa simu ukaambiwa kuna mtu amepanda nayo gari, because kama foundation yenu ni shaky, ni ya matope, hiyo shida italeta matatizo. Lakini ukiwa foundation ni firm, you will confirm, maana upepo huwezi angusha nyumba iliyo na msingi kama hii tuko nayo hapa hapa, tuko hapa ndikote hii yetu hey, hii hata niko hapa maximum hey, kama hii tuko sasa, ni nyumba imejengwa na misingi mikubwa, so it cannot be, iwezi pelekwa na upepo. Kwa hivyo nataka niongee mambo matano you need. I want to speak five things you need so that your family can stand firm. Five things you need, my brother. Ukikosa hizo uko na shida. Ukikosa hizo, if you miss those five things, your family cannot stand. Kitu kimoja, if you want, kama unataka kusimamisha family, one thing, one thing unataka familia yako isimame, jambo la kwanza kabla hata hujasimamisha family, wewe ni kijana, wewe ni mchana, kitu ya kwanza mjenzi anajenga nyumba, kitu ya kwanza kile anahitaji ni nini? Hey, haleluya, ni site. Site. Hauwezi jenga nyumba bila site, lazima uwe na site. Nimenunua kaploti Ruai, nimenunua kaploti Umoja, nimenunua kaploti Runda, nimenunua kaploti, yani hiyo ndio the first point ambayo mtu ambayo anajenga unahitaji. You need the site. Na site nayo ni you and your partner, nyinyi ni wawili ndio the first site. Na ndiposa tunasemanga the first sight, yani mara ya kwanza kwa kuonana, you know that sight, hiyo site ya kwanza ndio yako. Na huwezi jenga nyumba kama hauna mzee, huwezi jenga nyumba kama una nani, hauna mama. Wengine wanasema ya kwamba mimi niko hivi hivi tu, naona vile nitatengeneza familia. Kuna mchana aliniambia nimwombee, yeye anataka mtoi, hataki mzee. Akaniambia mimi pastor, mimi nikipata mtoe hata mambo ya wanaume sina. Nikamuuliza utapata mtoe aje? Na kitu ya kwanza kabla ya mtoe lazima uwe na mzee, utapataje? Wewe ni nani? Huwezi kuwa Maria Bikira. You cannot be. Huwezi pata kwa roho. Lazima uwe na mzee. Mzee wako ndio site ambao kile unataka kujenga unajenga kwa mke wako, kile unataka kujenga unajenga kwa nani? Kwa mzee wako. Kwa hivyo kitu ya kwanza, a family ili isimame lazima iwe na site. Ukitaka kujenga nyumba unakuwa na site. A master builder, kama wewe you are master builder, lazima uwe na site, uwe na site. Number two, kile unahitaji, number two, kile unahitaji, unahitaji the source of material, the source of material. Kuna watu ambao wako na familia lakini they don't know the material, where the material they get the material to build up. Uko na bibi lakini huna material. Ndipo unamwambianga atembee mbele, unakuja baadaye because huna material. Hey, hallelujah. Hata wengine kuambia mke wao "I love you" is a case. Unaweza kalia kesi ya kwamba unajua, nimekalia kesi mingi. Hata huyu mwenyewe aniambini ananipenda, kwa hivyo atuambia anapenda nani. Hiyo those are the things, the issues. Lakini wewe kama uko na site, uko na site kwanza, umesema hapo ndio najenga kwa huyu Mkamba, ndio najenga kwa huyu Mkikuyu, kwa huyu Mmeru, nimepata kama Mmeru fulani, nimepata kama Mkisii, nimepata Mluya, nimempata Mjaluo. Sasa hiyo ndio site yako.
Jambo la pili lile unastahili kufanya as a master builder, lazima uanze kutafuta the source of material. Lazima utafute material ya kujenga hapa, ni wapi nitatoa material, material. Let me tell you, my brother, ndiposa naambianga watu wasiingilie familia za wengine because inaweza kuwa hiyo ndio material yao. Haleluya! Inaweza kuwa ni material. Unaweza kuona mzee anabeba handbag ya mama, unasema amekaliwa, lakini si kukaliwa. That's the source of, that's their material. Kama hiyo ndio inaleta upendo kwenye familia, mzee wewe beba handbag kama una hakuna ubaya, kama that's what will bring peace in your family, because lazima ujue the source of material. Any master builder lazima ajue ni material gani atatumia ili asimamishe nyumba. Nyumba itasimama kulingana na material. Kama umejenga na matope, itasimama nyumba ya matope. Kama umejenga ya mbao, itasimama nyumba ya mbao. Ukijenga ya mawe, itasimama ya mawe. Ukijenga ya chuma itasimama. Kwa hivyo material ni muhimu sana to a master builder. If you are building a family, if you know the material which you are using, it is very vital. Ni wa maana, na ndiposa kama unataka material, wengine wanasema kama unataka material unatendanga kwa mwingine yule amejenga. Unaenda kwa mwingine, unaona familia ya mtu fulani imesimama, wacha niende. Anakwambia, unamuuliza ni material gani umetumia. Nimeona mke wako amuya pigana for 20 years, amuya pigana for 30 years. What material do you use? Huyo mzee atakuguide, huyo mama atakuguide, atakwambia mama nyenyekea, atakwambia mzee penda mke wako. Lakini wamama wengine material hata ya kunyenyekea hawana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo wanasema mzee amenunua unga, nimenunua mboga, tunaenda draw. Hakuna draw in the family. The family sio football. There is no draw. You cannot go draw. You don't draw in the government, in the family. Family, kila mtu anakaa in your own position. If you are really the family understand, because you have a problem. A master builder. Master builder lazima uangalie material haya yalitumika na mtu fulani, na mimi unatumia material. Watu wana source material. Hey, soma Bible inakupea material. Enda kwa mhubiri wako kwa semina kama hii inakupea material. Tusikize sisi tulio kwa TV. We shall supply with the material. Yani material unahitaji. Hallelujah. Material unahitaji ya kujenga. Kitu kingine kile ambao unahitaji, mtazamaji wangu, so that your family can be neat. Unahitaji the design, the plan. The plan, you need plan. Unajua watu wengi wanajenganga family without a plan. Wanasema nimeoa, nimepata mchana, nimechukua, tumezaa watoto. That's you have no plan. Wewe sema ya kwamba haleluya, lazima kuwe na plan. Huwezi jenga nyumba hata kabla hujaanza kujenga. I'm building like this. Hizi zote ziko nyuma yangu. Hakuna hata moja ambayo haikuanzishwa na plan. Hizi zote I'm a master builder aliyekuwa anajenga hizi manyumba alitumia plan, akaangalia ile plan, baadaye akajenga nyumba kulingana na plan ile iko. Let me ask you, what is your plan katika hiyo familia yenu? Yaani unaamuka, plani ya watoto ni nini? Plani ya mke wako, plani ya mzee. Hiyo lazima ministry, lazima kuwe na plan. Huwezi jenga huduma if you have no plan. Lazima uwe na plan. Ujue ya kwamba wamama wataenda hivi, wazee watakaa hivi, vijana watafanya hivi. Then the plan, hiyo plan ndio mnatumia. Hii ndio inakuanga the reflection. Kwa hivyo master builder lazima uwe na plan. Na plan lazima uwe aidha uone yule amejenga kama hii. Ukitaka kujenga mjini, unaenda kwa yule alijenga kama hii, unamwambia I want to establish something like what you have here. I need either mnisupply na plan ama uniuzie. Hallelujah, I'm master builder. Kile nataka kuongea, familia zinaanguka. Familia zinaanguka because zinajengwa bila plan. Wengine misingi yao si ya Mungu. Haleluya, mnajua mahali mlikutana, wengine mlipatana kwa mbaa na mkapendana, si mbaya, mnaweza tengeneza hiyo familia, lakini tuangalie misingi, tuchimbe mahali kulio na mwamba ambao ni Kristo, tuwekelee mawe ya nyumba yako.
Yaani wengine mlipatana kwa ngari, wengine mlipatana kanisani, wengine si mahali pa kupatana sio shinda. Mkipatana msingi wenu mtauanzaje? Because msingi ni very important, a master plan. Because unakuja kuelewa kwamba mama hataki kusikiza mzee, mzee hataki kusikiza, maana huyu anaongea ni mwanamke. Hiyo hamwezi jenga nyumba. Na ndiposa leo nataka kusimama na familia because kumekuwa na ruggles in the families. Nataka tuvunje hiyo roho, maana families zingine, na ninataka leo hii kama uko pale leo nitaombea, leo nitaombea couples. Wewe ni mama, wewe ni mzee, nini nitakuombea? Na ninasema katika jina, if I be a prophet of the Lord, misingi yako leo iko maombi nitaibadilisha, hata kama ilikuwa ina the shallow. Mimi naongea leo kuhusu ile misingi ilikuwa imewekwa nini katika mwamba. Hii ingine maandiko inasema ilijengwa juu ya mchanga, ilijengwa juu ya matope. Wakati gharika ilitokea, wakati mvua ilitokea, ile nyumba ilianguka na mwanguko wake ulikuwa ni mkubwa. Nataka niongee na wewe, maana hiyo nyumba yako lazima isimame. Usipoweka juu ya mwamba, mwanguko wako utasikika kwa majirani, mwanguko wako utasikika kwa in-laws, itasikika mahali ulioa, itasikika mahali umeolewa, because foundation ni muhimu, na foundation ni Yesu mwenyewe. Huwezi simamisha nyumba, huwezi simamisha nyumba na experience, huwezi simamisha nyumba na ujanja. Mama, huwezi simamisha nyumba na kuwa harsh, kuwa nini, kuwa mkali, kuwa mkali. Niliambia wamama wengine, kawaambia, your husband is not your son na your wife is not your daughter. Kwa hivyo lazima tuangalie vile unaambia kijana wako wewe, nikikukuta hapo tena, vile unaambia mjana wako wewe, usipite hiyo njia. Don't use those ones. You have to build. You are master builder. Lazima uwe na mpango. Hata kama kuna mahali kuna vibaya, muitane, mkae, mupange. Kama hamutaweza kuelewanwa, mtuite sisi. Hata hiyo namba nipigie, nitakuja. Hey, hallelujah, nitakuja. Because we want to establish a permanent and a stable houses, stable families, stable buildings kama zile ziko mjini nyuma hapa hapa niko sahi, because kile tunahitaji mpango. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Nyosha mkono katika television. Nataka niombee nyumba, nyumba sitabomoka tena. Wewe uliachwa na mzee akakufa, wale wengine wakaanza kukuruka, wanakufinyilia in laws. Leo hii hiyo kesi nakata. Mimi nataka niombe sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, you are the master builder, na wewe ndio ulitupatia plan, wewe ndio ulitupatia material, wewe ndio ulitupatia site kwenye hii familia na watoto wote. Leo hii ninawawekelea mkono wa rehema Baba, ninawawekea msingi watoto, ninawekea msingi mama huyu, nawekea msingi huyu baba, katika jina la Yesu Kristo. Kumekuwa na upepo umepita na familia mingi, kumekuwa na upepo imepita na watoto wengi, kumekuwa na upepo umepita na mababa na wamama. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, leo hii umeniambia ninene na familia, maana wewe ndio mwanzilishi wa familia hii. Familia nimeibariki. Wanaonisikia leo hii, roho ilikuwa inawatenganisha nimeivunja. Roho yoyote ya kukorofishana ya kisirani kwenye familia nimeikataa. Baba, nimeachilia baraka siku ya leo. Roho ya kutoaminiana nimeikataa, nimeivunja katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupigana na kufurugana, roho ya superiority katika familia, hiyo roho nimeiondoa. Wawa wana familia wanaonisikia, hata kama ni mzee ananisikia peke yake, hata kama ni mama ako peke yake, kama wote vile wale ninaona wameketi kwa sitting room yao wananisikia na watoto wao, ninawaweka juu ya foundation ambayo ni mwamba, ni Kristo. Baba, nimewabariki, nimewaondolea kisirani, roho ya ndoto mbaya. Unaota mwingine akikukata, unaota mwingine akikukumbisa, ukiamuka unaamuka na hasira, ukimwambia niliota ukiniua. Hiyo ni roho ya shetani iliyotumwa kuporomosha hiyo nyumba. Nimeipinga na kuiondoa. Ninaachilia mkono kwa Bwana, hii nyumba itasimama. Baba, ninawachelipai wala wayaolewa, nimewaconnect na pete kama vile mimi nimevaa yangu, nimeweka maripaza, nimekuconnect na ndoa yako, nimeita mzee wako mahali alipo aanze kukutafuta. Ninasema from today you are master builder. Ninasema wewe hujaolewa, nimefungua anga yako ya kuolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninasema utajenga nyumba na utajenga nyumba ya makaratasi, au utajenga nyumba ya matope, utajenga nyumba iliyo na msingi Bomoka. Nimekubariki usiku wa leo, nimeachilia baraka kwako mara saba, nimeachilia mara ya kwanza kwako, nimeachilia foundation kwako mara ya pili, nimeachilia material kwako mara ya tatu, nimeachilia site kwako mara ya nne, nimeachilia upendo kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya Bwana in Jesus name. Amujaokoka, amuwezi jenga nyumba na foundation ya mwamba kama hujui Kristo. Nyumba, mwanzo wa nyumba ni Bwana. Ninyoshe mkono, semeni, hata kama uliokoka, rudie hiyo ombi nyuma yangu, semeni: Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa. Siku ya leo ingia ndani moyo wangu, unifanye kiumbe kipya. Sema, andika jina langu kwenye kitabu ya uzima milele, ondoa jina langu kwenye kitabu ya mauti. Sema amina. Mungu akubariki mtazamaji. God bless you. Kuna kitu kimoja nataka unifanyie favor in Jesus name. Favor ile nataka kwako ni moja and simple. Nataka utoe sadaka. Tutoe sadaka. Tutoe sadaka ya family. Family offering. Family offering. Haujui ni wangapi walitoa sadaka ili nyumba yako isambaratike. Hujui ni wangapi walitoa sadaka ili watoto wako wakae vile walisema. Hujui ni wangapi walitoa sadaka ili wakuondolee mzee, ili wachukue. Ninataka leo tuinue sadaka ya kupigana na maroho, ya kupigana na dhabihu yoyote iliyotumwa kinyume na wewe. Shika sadaka kwa simu yako, hata kama saa hizi nataka watu kama 21 people, hizi ni 3 times 7, wa kwanza, wa pili, watu 21. Sitaki kujua utanitumia ngapi, lakini hiyo sadaka nitainua kama familia yako katika jina la Yesu Kristo. Chukua hiyo sadaka, ni connect with me, nitumie na mimi nitapokea because I'm a prophet of the Lord. Naendelea nikitoka hapa naendelea kuombea familia, nitakuweka mbele za Bwana na Mungu atakubariki. Nitumie hiyo sadaka, nitainua niite watoto wako, nitainua niite mke wako, nitainua niite mzee wako, na hakuna mateso kwenye hiyo nyumba tena katika jina la Yesu Kristo. You will put you in the great foundation. Tuma hiyo sadaka unisaidie kulipa hii kipindi. Watu 21, hata kama ni 200, 300, 500, 600, ninataka watu 15 wanitumie 200 pekee. 15 nitawapigia simu. God bless you. Tutaonana siku ingine. Mombasa tukutane kesho. Mungu akubariki. Shalom.
Ay, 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 ay.